Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba kosea vyote katika maisha yako, ila kamwe usijiroge kwa kufanya haya makosa matano. Nataka nikwambie kwamba maisha yako, huenda wewe muda mwingi sana umekuwa ni mchawi wa maisha yako. Kumbuka hapa duniani iko hivi kwamba mtu na mchawi namba moja wa mtu mwenyewe ni mtu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo watu unaohisi wanakuroga, chochote unachohisi hakiendi sawa, ukifuatilia vizuri, chanzo ni wewe mwenyewe. Kuna mambo uliyapuuza, kuna vitu ulishindwa kuvifanya kwa wakati, au kuna jambo au imani fulani ulizileta kwenye maisha yako zikakupotezea mwelekeo, na sasa unajuta kulingana na kile kitu ulichokifanya kwa mikono yako. Sasa leo nataka nikwambie kwamba hakika kosea vitu vyote kwenye maisha, ila usijiloge kwa kufanya haya makosa matano, kwa sababu yatagharimu maisha yako yote. Kitu cha kwanza ni kujiloga kwa kujinenea maneno ya kukatisha tamaa na sio kupa thamani hapa duniani. Kumbuka maisha yako, thamani kubwa namba moja ni kujinenea maneno ya baraka na mafanikio. Kanuni namba moja kabisa ya kufanikiwa ni kutamka mafanikio kabla ya kufanikiwa. Kanuni pekee ya kuwa mtu bora ni kutamka ukuu hata kabla ya kuwa mkuu. Kumbuka maisha yako yanahitaji mbegu, na mbegu ya ukuu ukipandikiza kwenye maisha yako, na kupa uhakika umetangaza rasmi kwamba mimi sio yule yule, bali ni mtu bora na wa thamani. Lakini cha pili, usikosee hichi kwamba usikosee kuoa. Bora ukosee hata muda mwingine kuzaa mtoto, bora ukosee hata muda mwingine kuanzisha biashara fulani. Lakini nataka nikwambie, ukikosea kuoa, ramani ya maisha yako itapotea. Ndio maana nataka nikwambie, usioe kwa sababu ya sifa, usioe kwa sababu ya tamaa za kimwili, usioe kwa sababu tu umelazimishwa, usioe kwa sababu tu umri umekwenda, ila oa kwa sababu yule uliyempata anaendana na ndoto zako. Ukiwa ni mtu ambaye wewe unawaza kwenda mbele alafu yeye anawaza kuwa nyuma, hakika hamtofika kokote. Ukiwa na mtu ambaye yeye anawaza kufilisi na wakati wewe unawaza kutajirisha, basi nakupa uhakika hautofika kokote. Maisha yako yanahitaji kuchagua mwenzi sahihi kwenye maisha. Lakini cha tatu ni kuwa mtu unayependa sifa. Epuka kosa hili. Watu wengi hapa duniani kwa nini hawafanikiwi? Kwa sababu hawapambani, hawawazi, hawafanyi jambo la kuboresha maisha yao kwa sababu ya kupenda sifa. Inawezekana unafanya kazi za watu, unaishi maisha ya wengine, unapambania maisha ya wengine eti kwa sababu nisifiwe, nipendwe. Maisha ya kupendwa na kusifiwa yatakufanya uzidi kuwa chini na mtumwa wa watu wengine. Lakini kitu cha nne, unapoteza muda kwa mambo yasiyo na faida. Maisha yako yanahitaji kwa kila unachokifanya, hakikisha kina thamani ndani yako. Ukiona kina thamani ndani yake, basi it's better kipige chini, move on. Kama ni mtu, hata kama ni mtu, achana naye kwa sababu hana faida. Maisha yako yanahitaji kuangalia fursa, kuangalia kitu ambacho kitaongeza ubora na thamani kwenye maisha yako, kama unataka kuwa bora na thamani. Lakini kitu cha nne, kitu cha tano kabisa, unashangaa haumtangulizi Mungu kwa kila jambo. Lakini leo nataka nikwambie kwamba hichi kitu nakiona ni kama cha tano ambacho umekuwa ukikosea, lakini nataka nikwambie kwamba ndo kosa namba moja kuwahi kutokea duniani kama haumtangulizi Mungu kwenye kila kitu. Kumbuka uhai wako ulionao, hatua za maisha yako unazozipiga, ndoto zako ulizo, na kule unakokwenda baada ya kuondoka hapa duniani, ni Mungu mwenyewe ndo anayejua na ndiye atakayeamuru kila kitu kwenye maisha. Usipomtanguliza ukampa nafasi namba moja kwenye maisha yako, basi nakupa uhakika utateswa, utaendeshwa na utakuwa mnyonge hapa duniani. Kumbuka kuna kanuni inasema hivi kwamba kwa kila aliye mnyenyekevu mbele ya Mungu hakika atainuliwa na atakuwa mkuu mbele za watu. Kwa hiyo na wewe nataka nikwambie kwamba kwa kila chochote unachotaka kufanikisha hapa duniani, kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu na hakika Mungu atakuinua na atakufanikisha. Maisha yako yanahitaji msaada wa Mungu sana.
Maisha yako yanahitaji nguvu za maombi na nguvu za kimungu sana. Acha kuishi maisha ya kubeti, acha kuishi maisha ya dhahania. Amua kupanga mikakati ya kumweka Mungu kwenye maisha yako, kumwabudu Mungu kwenye maisha yako na kumpa nafasi namba moja kwenye maisha yako. Hiyo ndo tiketi namba moja itakayokufanikisha ukafika mbali na ukafanya mambo makubwa kwa njia rahisi sana. Asante sana and see you on the next lesson.